Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Wakati tunasoma shule ya msingi tulikuwa tunafundishwa jiografia. Kuna nchi ambazo zimepakana na bahari na ambazo zina maziwa. Tanzania ni moja ya nchi hizo, na tulikuwa tunaambiwa nchi zinazopakana na bahari zimebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu bahari ni lango kuu la uchumi, lakini bahari ndipo mahali ambapo bidhaa zote kwenye nchi hii kutoka nje na za kutoka hapa kwenda nje ndio lango kuu zinapopita. Sasa kutoka kwenye bahati kama hiyo ya kuwa na bahari na bandari ambayo inalisha Rwanda, Kongo, Burundi, Malawi, Msumbiji na nchi nyingine, leo viongozi wameshindwa kuiendesha. Sasa unashindwa kuendesha bandari ambayo inakuingizia matrilioni ya fedha kila mwaka, utaweza kitu gani? Unakimbilia kusema nawekeza, natafuta mwekezaji. Kimsingi huhitaji kuwa na mwekezaji, wewe umeshindwa, unatakiwa utoke, aingie mwingine kuongeza nchi. Sio unaharibu, unafeli, unasema natafuta mwekezaji. Hapana, unatakiwa uondoke, usituuze kabla hujaondoka. Wanataka kusambaratisha, kutapanya, kwa sababu wanaona sasa ni kama wanafika mwisho. Ni kama mtu mwenye hasira kwamba ukiingia usikute kitu. Bandari ni lango la ulinzi pia wa nchi. Sasa utaona kwenye mkataba huo unaojadiliwa sasa hivi kwamba eti hao DP World, kampuni ya Warabuni Dubai, wanapewa kuendesha bandari zetu zote za Tanzania bara kwa maana ya Mtwara, Lindi kama ipo, Dar es Salaam na Tanga, lakini na bandari zote za kwenye maziwa yote pamoja na hii ya kwenu hapa Kyela. Sasa unajiuliza hii kampuni ilipatikana kwa utaratibu gani? Kwa uzabuni gani? Hakuna utaratibu uliotumika. Haifahamiki. Imeibuka. Sasa katika matatizo ambayo yapo kwenye mkataba ule, moja wapo ni kwamba mkataba ule hauna ukomo. Lakini mkataba ule unasema hata mwekezaji husika, wale Waarabu wakivunja masharti ya msingi, wakikiuka mkataba, mkataba ule hauruhusiwi kuvunjwa. Hata kama Tanzania itakosana, itaingia vitani na hiyo Dubai, lakini mkataba ule unapaswa kuendelea kuwepo. Kwa maana hiyo sio miaka 100 ndugu zangu, ni milele, hakuna ukomo wa muda. Kyela mpo? Mnanisikia? Kwa hiyo msifanye ni mchezo. Tunakwenda kubaya sana na rasilimali na mali za Watanzania. Tusipoungana tukabaki tunabaguana baguana, huyu CCM, huyu Chadema, huyu ACT. Sisi lengo letu kuwa hapa tulipo ni kuunganisha nguvu ya wananchi, tupate uhuru, tupate kujikomboa kwa mara ya pili. Mkoloni mzungu zamani alikuwa anatawala babu zetu, lakini alikuwa angalau anajenga miundombinu, angalau anajenga mashule ya seminari yale, ma dispensary zahanati alikuwa wanajenga. Mwarabu aliwahi kupiga mababu zetu kule miaka hiyo kabla hata wazungu kuja, hakuna alichojenga. Bagamoyo kule kulikuwa na masoko tu ya utumwa. Leo hii Mwarabu ndo anarudi anakuja kupewa mkataba wa kuendesha bandari. Maanake hata ulinzi wetu pia uko mashakani. Bandarini wewe unajua Mwarabu ataingiza nini? Kwa sababu hakuna Mtanzania wala taasisi ya Kitanzania itakayohoji chochote pale. Na kwa sheria za ardhi, kampuni ya nje ya nchi au mtu wa nje ya nchi haruhusiwi kumiliki ardhi ya Tanzania. Lakini kwenye mkataba ule wanasema kampuni ile ya DP World ipewe umiliki wa miaka 99 wa ardhi. Kwa maana hiyo itakuwa pale ni Dubai ndogo ambako Mtanzania huingii, ni ardhi yao, ni kama nyumbani kwa mtu. Haisemi mamlaka bandari Tanzania itakuwa na mamlaka gani, hayapo, ni kimya.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.